Karibu kwenye msimu wa pili wa simulizi ya JOANITHA & JORAM. Tulipoishia mara mwisho, tuliishia pale ambapo tuliona Joanitha alifanikiwa kusketch, tukimaanisha kuchora picha ya James Phillips, na alikuwa anataka kutoka usiku kwenda kumtafuta jamaa huyu ili aweze kumpatia mtoto wake. Tuendelee. Baada ya marumbano ya muda mfupi, Nia hakuwa na jinsi zaidi ya kumwambia naweza kuongozana na wewe? Hapana, we baki, Joanitha alisema akiwa anafungua mlango na kutoka nje. Alienda hadi katika gari, alitaka kuwasha lakini Nia alikuwa mbele yake akimshinikiza kuwa waondoke wote kama ikiwezekana. Hii ilikuwa ni safari ya kumfuata James Phillips. Joanitha aliamini kuwa kupitia mtu huyu basi ingekuwa rahisi yeye kujua binti yake yuko wapi, na kama yuko kwake amrudishe haraka iwezekanavyo. Nje ya ukumbi wa Coca-Cola Dome, ukumbi maarufu kwa matamasha makubwa ya kiburudani ndani ya Johannesburg, walionekana watu mbalimbali wa rika na jinsia tofauti wakiingia katika ukumbi huo. Karibu na eneo la maegesho ya magari, line number 9, lilionekana gari la Nia ambalo lilisimama nyuma ya gari lingine. Wakiwa bado hawajashuka, walitumia dakika kama mbili hivi wakiongea, kisha alianza Nia kushuka akifuatia na Joanitha. Wote kwa pamoja walipiga hatua hadi mlango wa kutazama ndani. Watu mbalimbali walionekana pale wakiwemo masista du. Watu walikuwa wametoka chicha, nao wakatafuta sehemu ya kukaa. Macho yao yalikuwa makini kutazama kila kona. Anaweza asiye hapa? Joanitha aliuliza. Anaweza asiye hapa? Joanitha aliuliza akiwa na mashaka baada ya kuona kila pembe anaotazama hamuoni mtu ambaye anamtaka. Nia alitazama pembeni, kulikuwa na watu wawili wakicheza, mke na mwanaume. Alimwambia Joanitha, alitaka kufanana na huyu, si ndio? Au watakuwa wapenzi. Umejuaje? Ana viatu vilivyomkaa vyema. Gauni lake sio la wanawake wengine. Ona anavyocheza sasa. Okay, fine. Kwa hiyo tunafanyaje? Hakuna club nyingine maeneo hapa karibu? Twende huko. Tuondoke, alisema Joanitha. No, let's wait. Then naomba hiyo picha, Nia alimwambia Joanitha ambaye alitoa picha akampatia. Nakuja. Aliondoka. Alitazama katika kundi kubwa la watu na kutokezea upande wa pili. Alienda kwa mtu mmoja ambaye alikuwa akifahamika sana na yeye mwenyewe alimfahamu. Anita Kohan alikuwa ni mzaliwa wa jiji la Durban ambaye kwa sasa ni makazi yake ni hapa jijini Johannesburg. Yeye na Nia walikutana chuo mwaka wa kwanza nchini Uganda. Baada ya hapo wawili hao walikuwa ni marafiki. Leo hii Nia amekuja kwa rafiki yake. Lengo lilikuwa ni kuuliza kuhusu James Phillips. Alipofika aliweka kitako, alikaa kando yake, alimuuliza kwa Kizulu huku akimpatia picha. Ngiyamubona la mtu. Umemwona huyo mtu? James Phillips? Anita alijibu. Akaitazama ile picha vizuri, macho yake yakahama hadi upande wa pili, akatazama kabla ya kurudisha kwa Nia. Alimuuliza, Unemuntu ufuna ukamuha? Akimaanisha kuna mtu unataka kumuua? Ngoba. Kwa nini? Nsa umuntu uhomba ehe. Kuna mtu anataka kumuua? Ni mtu hatari sana anayetumwa kazi za mauaji. Kazi yake ndio hiyo mjini. Uyamazi? Uyal Davi? Unamfahamu? Kwani anaishi wapi? Anaishi hapa. Anakuja hapa kanunua changodoa. Pengine hata yule mwanamke alishindwa kuendelea kuzungumza mara baada ya James Phillips kuchomoza kisu kando yake. Haraka sana picha ilifichwa katika matiti. Akamtazama Phillips ambaye aliuliza kwa kufoka, nani huyo? Alimtazama na kumwambia. Nia alikuwa anatetemeka akimpatia mkono James Phillips ambaye hakusema neno wala kupokea mkono wake. Alimtazama na mwisho akamrudia Anita akiwa anamtilia mashaka Nia. Anaonekana kama mpelelezi. Amekuja kufurahia na mimi. James Phillips alikaa kimya huku akiendelea kumdadisi Nia kwa umakini wa hali ya juu. Akachukua chupa ya pombe iliyokuwa pembeni ya Anita, akapiga funda moja. Tamari ameonekana wapi? Tangu juzi hajaonekana hapa. Niliambiwa alienda Durban, Anita alijibu. Macho ya James Phillips yakatoka Nia, akamtazama sana kwani mtu huyu alikuwa na mashaka naye kwa sababu alimuona akiwa na Joanitha mara nyingi. Sasa iwaje awe eneo kama hili?
Hili lilimfanya aseme, usifuge manyuki. James Phillips alimuonya Anita, kisha huyo aliondoka. Nia hakuamini kama ametoka katika kiini cha kifo cha mwanadamu aliyekuwa mbele yake. Kwanza alijikuta akishusha pumzi kwa nguvu. Akamtazama Anita ambaye alimwambia mtu anayemtafuta yupo tayari, akiweza basi amvae. Hii ilimfanya Nia kuondoka. Alirudi alikokuwa Joanita, alimwambia, jamaa anaitwa James Phillips, yupo humu ndani. Jambo la kwanza ni kujua wapi anapatikana, tumfuatilie. Joanita alisema, na huu ndio ukawa mpango wao wa kwanza. Walitaka kujua wapi James Phillips anapatikana, huku akiamini kuwa kujua hilo kungewasaidia kumpata Jojo. Walitoka hadi nje ambako walisimamisha magari yao, wakakaa kwa muda mrefu. Kutoka saa 6 hadi saa 8 James Phillips alitoka ndani ya ukumbi akiwa na babes wawili pamoja na timu yake. Wakaingia kwenye magari yao na kuanza kuondoka. Ulikuwa ni msafara wa magari matatu ya kifahari. Nia na Joanita waliutazama msafara huu hadi alipoingia barabarani, nao wakaingia barabarani, lakini James Phillips alishahisi kuwa anafuatiliwa, umakini ukawa kwake. Nyumbani kwa Joram katika chumba chao alionekana Joram akiwa amefura kwa hasira sana. Mikono yake ililoa damu, hasa mkono wa kulia. Ni wazi alikuwa amepiga ngumi za kutosha mke wake. Macho yake alimtazama Ana aliyekuwa amejikunyata karibu na pembe ya ukuta akiwa analia. Uso wake ulikuwa umevimba na karibu na jicho lake la kulia kwa juu kulikuwa na damu ikidondoka. Hakuacha kumtazama mume wake ambaye alikuwa ameshika bastora. Ni wazi kwa muda wote ule angemlipua. Majira haya ya usiku wa manane, wakati wengine wakiwa wamelala, wao waliingia katika mgogoro mkubwa juu ya sababu ambayo ilimfanya Ana kwenda Afrika Kusini bila kupewa ruhusa wala kutoa maelezo. Nilikuwa na wivu na wewe mume wangu, hata sio kwa ubaya, Ana alijitetea akiwa katika sauti yenye kutetemesha. Alikuwa na kilio cha kwikwi. Ana, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Mimi sio mtoto Ana. Niambie ukweli, ulienda Johannesburg kufanya nini? Mume wangu jamani, niseme nini ikiwa ni wivu wa mapenzi tu? Kelele. Joram alifoka akiwa anampiga ngumi Ana. Akamsukuma hadi chini, akazidi kufoka akisema, ulienda Johannesburg kwa ajili gani? Nitakulipua. Hebu niambie ukweli. Sina ukweli mwingine zaidi ya huu ambao nilikwambia. Mbona nataka nianze kukuchukia wewe mwanamke? Usikute hata hili la kutekwa kwa mtoto wangu umehusika. Umehusika Ana wewe. Joram, unafikia hatua hii? Umenishtumu mimi kuhusika kutekwa kwa Jojo? Lipi hasa amenikosea mpaka nimteke? Ana, kesho naenda Johannesburg. Haki na kwa pia, endapo nikijua kwamba wewe umehusika katika utekaji wa binti yangu, yani nakuua. Nakuua Ana. Joram alifoka akiweka ahadi nzito mbele ya Ana, kisha alifunga mlango na kuondoka. Sauti ya gari kuondoka katika nyumba ilisikika kwa nje. Ana alifahamu kuwa hakuwa mwingine ambaye anaondoka bali ni mume wake. Alitazama simu yake iliyokuwa katika dressing table. Alienda kuichukua na kumpigia James Philip. Simu iliita hadi ilipokelewa. Alisema, James, niambie, umefanikiwa kumpata huyo mtoto? Tamari ameondoka naye, nasikia yupo Durban. Tamari ni nani? Kuna nini kwani? Hakikisha hadi kesho mtoto anapatikana na anarudi kwa mama yake. Vipi kuhusu kumuua? James, nitakulipa pesa zako zote, lakini huyu mtoto usimuue. Hakikisha unampata. Wewe mtafute popote pale, ila kesho mtoto apatikane. Ana alisisitiza na kukata simu. Pumzi aliyoachia ni nyingi mno, akahema akitazama simu yake. Kila kitu alichokipanga kilianza kuvurugika ghafla. Aliona bora aanze upya na kumrudisha mtoto kwa mama yake. Ilihitajika mita 10 tu ili kufika nyumbani kwa James Philip, ambao gari tatu zilikuwa zimeingia na geti likafungwa. Nia alisimamisha gari kando kidogo, akamtazama Joanita na kumuuliza, tunafanyaje? Nisubiri hapa nakuja, alijibu Joanita, kisha akafungua mlango na kutoka nje. No, usifanye hivyo, turudi kesho. Nia alijaribu kumsihi Joanita, lakini alikuwa kama amevaa earphones. Alitembea mpaka pale alipofika kwenye ukuta wa nyumba. Alikuja sehemu nzuri, alipinduka ndani. Kitendo cha kuweka mguu ndani tu kuliambatana na kitu cha baridi kilichotoka katika shingo yake.
Ilikuwa ni bastora iliyoshikwa na mwanaume aliyejazia kimwili, kisha amri ikatolewa. Haya, sogea mbele. Amri hii ilitakiwa kutiiwa na Joanitha wala sio kupinga. Miguu ya Joanitha ilitua ndani kabisa ya nyumba. Alikutana na mabinti wengine ambao walikuwa wamevaa bikini, wamejiachia kama wako pembezoni mwa fukwe wa bahari. Hakika James Phillips alikuwa ni mtu wa bata haswa. Nyumba yake ilipambwa kwa maua mbalimbali ya kila rangi. Kulikuwa na wanaume kadhaa ambao walikuwa wamesimama wakimlinda James Phillips. Simama, ilikuwa ni amri. Kijana alikuwa nyuma ya Joanitha alitoa amri hii. Akatii. Kitendo cha kutii kiliambatana na makofi matatu yaliyopigwa na kusikika vyema kutoka upande wa kushoto, kisha swali likafuatia. Unaonekana kumpenda sana binti yako. James Phillips alikuwa akiteremka ngazi aliuliza. Yupo wapi jojo wangu? Joanitha aliuliza, hakuonekana dalili yote ya uoga. Akataka kumfuata lakini alipigwa ngumi ya mgongo ambayo ilimfanya ainame akaitazamia ardhi. James Phillips aliangua kicheko. Alifahamu aliyekuwa mbele yake ni mwanamke dhaifu ambaye mbele ya vijana wake wala yeye mwenyewe hakuwa na wasiwasi huo. Akasogea karibu yake na kumshika mashavu. Alimuinua hadi aliposimama. Akapitisha mkono katika eneo la juu la kifua cha Joanitha. Akamtazama kwa dharau huku akipitisha ulimi wake uliotoa harufu kali ya pombe na sigara katika uso wa Joanitha. Na kwa dharau akamtemea mate kisha akasema, ni heri ukaondoka. Namtaka mwanangu. Joanitha alisisitiza, mkono wake wa kulia alikunja ngumi. Sijui yuko wapi, na hata kama ningejua nisingekwambia. Hakumaliza kuzungumza, shingo yake ilikutana na meno ya Joanitha. Alimng'ata na alipomwachia aliondoa ngozi. Akiwa anatema ngozi hii aliuliza, yupo wapi mwanangu? Swali lililompatia James Phillips hasira. Alimshika Joanitha shingoni akamnyanyua juu. Alimwacha Joanitha kwa kumsukuma akiwa anamsindikiza na teke. Ukuta ukapokea mwili wake. Ilisikika sauti ya Joanitha akiwa anadondoka chini. Akiwa ni mwenye hasira sana, Joanitha alijaribu kujiamsha lakini alipigwa teke la tumbo ambalo lilimsogeza zaidi ukutani akilalamika na kupaza sauti. Mama! Sauti hii ilipenya hadi kwenye masikio ya Nia ambayo alikuwa nje. Wasiwasi ukamwingia. Alihisi kama sio kudhani kwa mwenzie yuko kwenye hatari. Haraka sana alifungua mlango wa gari na alianza kuteremka, lakini kitendo cha kuweka mguu chini alivutwa kwa pembeni na kuzibwa mdomo. Shh! Sauti ikamsisitiza. Nia alijiuliza ni nani ambaye alikuwa anamvuta? Anataka nini? Hakupata majibu. Sauti ya kike ilisikika. Yuko wapi mwenzako? Sauti ilikuwa ni ya Kiswahili. Alitambua sauti hii, alijua ni Anita Cohan. Kidogo alimrejesha katika hali ya amani. Aligeuka na kumtazama. Anita alivua mzura wake. Umekuja kufanya nini huku? Yuko wapi? Ameingia ndani. Fine, back to the car. Don't move here. Usitoke hapa mpaka nikurudie. Umenielewa? Anita Cohan alimtaka arudi katika gari na kuto kuondoka katika eneo lile. Kisha yeye alivaa mzuri akageuka nyuma ambako kulikuwa na wasichana wengine wawili wakiwa wamebeba mtoto. Alionyesha ishara na kuingia ndani ya jengo la James Phillips, nao wakaelewa. Walizama ndani na kupindukia. Anita alikuja kutoa msaada. Alikuja kuwasaidia kwani alishaona mienendo yao tangu walipokuwa kwenye ule ukumbi. Hivyo alidhani kama si kuhisi huenda kule wanakoenda kina Nia kungekuwa na matatizo. Alikuja kuwasaidia na hili ilimfanya Nia kuwa na tabasamu. Aliona umuhimu wa Anita katika maisha yake. Licha ya hivyo, bado Nia hakuona sababu ya kuendelea kukaa nje. Aliamua kuwafuata na kwa bahati mbaya kina Anita hawakujua hilo. Akiwa amezungukwa na vijana wa James Phillips, Joanitha alikuwa chini amechoka sana. Kichapo kila sekunde kilikuwa mbele yake. Lakini ghafla taa zilizima. Kiza kikatanda, watu wote walitahamaki. Hali ya hatari ikawa mbele yao, walijua muda wote kinawaka. Kuwe. Mmoja wa kijana wa James Phillips alitaka kuzungumza lakini nafasi ya kufanya hivyo hakuipata. Risasi ilipita shingoni kwake na kutokea upande wa pili. Akapoteza maisha. Milio ya risasi ikaanza kulindima kila wakati.
Pale alipolala Joanitha alikuja mtu na kumvuta akamsimamisha. Niha. Joanitha aliita baada ya kujua ni mtu wake wa karibu. Umekuja kufanya nini huku Niha? Anita alifoka. Hakupenda hili kwa sababu alijua ingetengeneza hali ya hatari kutokana na Niha kutofahamu sana mapigano. Rudini katika gari, tutawakuta huko. Anita alimwambia Niha akimtaka kumpeleka Joanitha katika gari. Wakafanya hivyo huku wao wakiwa walinzi. Walifanya hivyo huku wao wakiwa walinzi wakisaidiana kutoka nje. Mbele ya Niha akawa amembeba Joanitha, nyuma kulikuwa na Anita akiwa na wenzake, huku nyuma kulikuwa na James Phillips na kikosi chake. Alitangaza vita rasmi. Risasi zilisikika kila sekunde. Kila mmoja alikuwa katika hali ya tahadhari ili kujikomoa. James alisikika akiambia kikosi chake, hakikisheni atoke mtu humu ndani. Kauli yake ikafanyiwa kazi. Vijana hawakuwa na utani. Walichokuwa wanataka ni kuhakikisha kuwa hakuna mtu anatoka katika eneo lile. Lakini bahati haikuwa kwa upande wake. Kina Joanitha walifanikiwa kutoka nje, lakini jambo la kushangaza, walipofika katika gari wakajaribu kuwasha gari, halikuwaka. Waya ulikuwa umekatwa, hivyo kwa namna yoyote gari isingewaka. Chaguzi ni mbili, turudi kule au hata kumaliza kuzungumza Anita tayari risasi ilipita katika bega lake. Hii ikampa kibali ya yeye kuondoka katika eneo lile bila hata kujiuliza anakwenda wapi. Alichofanya ni kukimbia. Haikuwa kazi rahisi kuondoka pale kwa kikosi cha James Phillips, lakini kwa juhudi zao binafsi walifanikiwa kuchomoka. Walifanikiwa kuondoka kwa sababu hawakuwa na njia. Waliteremka kwenye gari kisha waliingia katika chombo ili kunusuru maisha yao kwanza. Kama wangepata unafuu basi wangerudi kujua maisha ya Jojo yanaendeleaje. Yuko wapi? Amechukuliwa na James Phillips au nani? Yote haya wangeyajua mara baada ya kujihudumia kwanza. Kikosi cha watu watano wakiwa hoi bin taban waliendelea kukanyaga ardhi ya mitaa mbalimbali ya Johannesburg. Hatimaye walifika katika geto ambalo Anita alikuwa akiishi. Huduma ya kwanza ilitakiwa kutolewa kwa Anita ambaye alikuwa amepigwa risasi. Akiwa kama daktari na muuguzi, Niha alifanya jukumu lake. Alianza kumtoa Anita risasi ndani ya mwili wake kwa uangalifu wa hali ya juu. Hatimaye risasi ikadondoka katika kibakuli. Hakuna ambaye aliamini kama Anita ametolewa risasi licha ya yeye mwenyewe kuzimia akiwa anatolewa. Hongera sana, Joanitha alimpongeza Niha ambaye alionekana kama amechukia kwa sababu alitoka hadi nje kabisa ya jengo. Akasimama katika kilima kidogo na kuangaza jiji la Johannesburg. Macho yake yaliondoka machozi. Alitoa simu yake na kutoa picha ya familia yake. Ilimuumiza kwani alijua kwa msala unaoendelea huenda akapotea duniani bila kumtunza mtoto wake. Niha alikuwa na hasira mno. Alichukia kwa maamuzi ya kijinga ambayo rafiki yake ameyachukua. Alifahamu kuwa Joanitha angekuwa mvumilivu hadi upelelezi wa polisi utakapokamilika, hata wasingefikia hapa. Ilimuumiza sana moyoni. Najua nimekukosea lakini naomba unisamehe. Sauti ya Joanitha ilisikika nyuma yake. Akageuka akisema, Je, umejua mtoto wako yuko wapi? Hajaniambia. Ulipaswa kutuliza akili. Upelelezi haufanywi kwa hasira. Lakini mwanangu anateseka. James Phillips ni mtu ambaye ana maadui wengi. Isitoshe ni mtu ambaye kumpoteza mtu ni jambo la kawaida sana kwake. Anita anamjua vizuri na ndio maana alikuja kutusaidia. Nachukia maamuzi yangu. Atakapoamka atatuambia mengi. Huenda yeye akawa anajua wapi mtoto yupo. Niha alieleza kisha akaondoka na kurudi ndani. Joanitha alibaki akijinamia akiwa anadondosha machozi. Uso wake ulipoteza nuru. Kumpata binti yake ndio ilikuwa dhamira yake kuu, lakini kujua wapi huyu mtoto alipo hakufahamu. Ndio kitu ambacho kilikuwa ni kigumu, kilimuumiza. Ilimuumiza na ikamuumiza na kuunguza furaha yote katika moyo wake. Kwa gharama yoyote ile, nitahakikisha na kupata mwanangu, hata kwa kuuza uhai wangu. Alijiahidi kisha akarudi tena ndani. Jua la asubuhi lilichomoza lilimkuta Joram akiwa anapakiza vitu katika gari. Alikuwa na safari kubwa sana ya kwenda Johannesburg kwa ajili ya kumfuatilia sakata la kutekwa kwa mtoto wake. Binafsi alikuwa akiwafahamu watekaji na mara kadhaa wamempa onyo kali, likimtaka kuto kuthubutu kusema lolote katika vyombo la usalama, na kufanya hivyo ni kuhalalisha kifo cha mwanaye. Hii ikamfanya akubali kuwa bubu. Kumpoteza Jojo kirahisi ndio kitu ambacho kwa kweli alikikataa na hakutaka kitokee maishani mwake.
Anna ambaye alikuwa chumbani akitazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mume wake kupitia dirishani, alishia kutikisa kichwa chake kwenda kulia na kushoto. Tangu jana usiku wawili hawa hakupata kuzungumza jambo lolote. Joram alikuwa na hasira na hata aliposemeshwa hakuzungumza lolote. Alipiga bubu huku akiwa na imani kuwa Anna alienda kuchepuka katika jiji ya Johannesburg, ndio maana hakumwomba ruhusa ya kusafiri. Hii ndio ikawa sababu ambayo inampa hasira. Ikiwa anaendelea kumtazama, simu yake iliingia taarifa, akaitazama. Alikuwa ni Hilda ndio akimtumia taarifa hii kupitia link na akafungua. Link mpeleka katika tovuti ya jeshi la polisi la Afrika Kusini. Alikutana na taarifa inayosema aliyekuwa mke wa bilionea kutoka Tanzania atafutwa kwa kosa la mauaji. Alisoma taarifa hii akafuatilia kwa umakini katika vyombo mbalimbali vya habari ya nchini humo. Kila aya ilikuwa na maelezo ya kina kuhusu kutafutwa kwake. Alijikuta akishusha pumzi nzito akishangaa. Joanitha ameua kijana wa James Phillips. How? Alimvamia na wenzake nyumbani kwake. Amepajuaje? Ina maana Joanitha ana kampani kubwa huko Johannesburg. Hii ilimfanya Anna anyanyue simu yake na kumpigia James Phillips. Simu iliita na ndani ya sekunde kadhaa mbele ilipokelewa. Akamuuliza James Phillips ni kitu gani ambacho kinaendelea. Polisi walisikia milio ya risasi asubuhi walipokuja, wamekuta maiti. No, sikupanga kuipeleka hii kwao. Hawa namalizana nao. Ishu imekuja ni kusikia milio ya risasi. Wakafuatilia, ilibidi niseme ilikuwaje. Lakini polisi watafanya kwa utundu wao, nami nitafanya kwa nafasi yangu. Ameua vijana wangu watatu, sitakuja kumwacha akiwa hai. Nitamuua huyu mwanamke. Sauti ya James Phillips ilikoroma kupitia upande wa pili wa simu. Akahalalisha kifo cha Joanitha. Alikuwa tayari kumwaga damu ya mwanamke huyu kwa kile ambacho alikidai kuwa ameua vijana wake. Hii kwake ilikuwa ni amri, lazima angeitelekeza. Kutoka katika swala la kuteka kwa Jojo ili auawe hadi kuja kwa swala la kusakana ilimwogopesha sana Anna. Akahisi huenda hii ingekuwa mbaya zaidi kwa Joanitha sababu hakuwa katika sehemu ya mpango yake. Lakini baada ya kufikiria sana, aliona ni heri kama James Phillips akimuua. Aliweka tabasamu huku akimtazama mume wake ambaye alikuwa akianza kuondoka. Akampongea mkono ambao aliupuliza. Ni wazi kwamba Joram hakuwa na shobo naye. Akiwa katika gari, Joram alipokea simu kutoka kwa Ethan. Alimtaarifu juu ya taarifa ambayo inasambaa ndani ya Johannesburg. Rafiki yangu, magazeti yote ya hapa nchini imeandika hiyo taarifa. Kila mmoja anazungumza la kwake. Unaambiwa huko Afrika Kusini, kila sehemu unakopita kuna taarifa ya Joanitha kuua. Joanitha kuua? Hapana, yaani haiwezi kuwa kweli. Ukweli utabakia kuwa huo. Ameua. Polisi wanasema hivyo sababu wamekuta kila kitu chenye ushahidi. Alikuwa na wenzake wakavamia na kufanya mauaji. Kwa kuwa naenda nitajua huko huko. Joram, hebu acha ujinga. Unataka kwenda wapi sasa? Napaswa kwenda Ethan. Ukienda jua kwamba unakamatwa, maana watadhani umeenda kuitorosha familia yako. Kaa tulia, tazama mchezo unaendaje. Have a nice day bro. Ethan akamshauri rafiki yake na lilikuwa ni wazo zuri, lakini bado alikuwa na wakati mgumu. Joram alijinamia katika gari akiwaza na kuwazua. Binti yake alikuwa ni wa muhimu sana kwake. Je, aingie Johannesburg kufuatilia swala la binti yake ama atulie mpaka pale askari watakapompata Joanitha ndipo aondoke? Hakupata majibu. Mkononi mwake ilibakia siku moja pekee ya yeye kuwa Afrika Kusini. Vinginevyo watu waliomteka binti yake wangemuua. Akawaza na kuwazua, mwisho hakuwa na jinsi, aliamua kuachana na habari ya kwenda Johannesburg na alirudi zake ndani. Mawazo yasiyokwisha yakamwangukia Joram. Simu kutoka ofisini zikazidi kulia. Wafanyakazi wake walimwambia kwamba kulikuwa na kikao cha waandishi wa habari wanamhitaji ili wafanye naye mazungumzo juu ya ambacho nini kinaendelea. Mwanzo alikataa, lakini ilifika hatua mambo yalikuwa ni mengi, hakuwa na jinsi. Aliwaomba kuja nyumbani kwake kwa ajili ya mazungumzo. Mmoja wa waandishi wa habari ambaye anaandika habari za kiupelelezi aliyeitwa Joyce Chamanda alihoji, hakuna matukio yoyote ya mauaji ambayo yamefanywa na aliyekuwa mke wako. Watu wanaomfahamu wanadai kwamba yeye ni mtu mwema na hakuwahi kutokea katika dunia hii. Je, huenda kutekwa kwa binti yako ndio ikawa sababu iliyopelekea Joanitha kufanya mauaji ikiwa kama sehemu ya kumkomboa binti yake? Swali lilikuwa ni gumu sana kwa Joram sababu Alikuwa akidhani huenda hakuna mtu ambaye anajua kuhusu kutekwa binti yake, lakini Joyce Chalamanda anatundikia hilo swali. Swali hili lilimfanya kubakia njia panda na hata kupata kigugumizi katika kujibu. Alikuwa pande mbili, aseme ndiyo ama hapana kutokana na hali ambayo wanayo na yeye kutekwa kwa binti yake. Duniani kuna vitu watu hufanya kwa siri, wao wenyewe ndio hujua kuwa wanafanya. Hata mtu awe mzuri kiasi gani, ila kuna sehemu atakuwa mbaya tu, sababu ubaya unaanza kisha wema unafuata. Huenda yeye alikuwa muuaji na hatujui. Unachotaka kusema kwamba ni hizi taarifa ni za kweli? Siwezi kujibu, tutapata majibu mpaka pale uchunguzi utapoisha. Kwa hiyo binti yako yuko sehemu salama? Ndiyo, yupo salama kabisa. Aliondoka hapa na kwenda Johannesburg kwa ajili ya matibabu. Lakini ripoti inasema kwamba binti yako ametekwa na sasa hivi ni siku 4. Lipi lengo la wewe kuwa hapa? Kuuliza kuhusu binti yangu? Hapana, yeye ni chanzo cha mauaji ambayo yanaendelea. Mauaji? Sidhani. Sababu ya yeye aliyekuwa mke wangu kushtakiwa kwa mauaji. Joanitha ni mtu mzima, huenda na maadui wengine ambao sisi wenyewe hatuwafahamu. Okay, sawa. Kwa hiyo ni kweli aliyekuwa mke wako ameua? Swala liko polisi, nisingependa kulizungumzia. Acha uchunguzi wao ufanyike, na kama Joanitha akipatikana basi watajua wenyewe. Ulikuwa na safari ya kwenda Johannesburg, kwa nini umeahirisha? Nilipaswa kwenda kumtazama mwanangu, kwa bahati mbaya mambo yameingiliana, kwa hiyo next time nitaondoka. Joram alijaribu kukwepa waandishi wa habari kwa namna hii. Wakati Joram akijitetea kwa upande wake, Joanitha alijitenga na wenzake kwa kusimama kando kidogo ya nyumba ikitazamana kidani cha binti yake alichokipenda kukivaa. Alikumbuka siku ambayo alimvua kidani hicho, ni ile siku ambayo alipigwa na wale vijana. Alijikuta anadondosha machozi. Anita alimwona Joanitha akiwa katika machozi. Alipiga hatua hadi alipo akasema, moyo wako una maumivu najua, but be strong. Njoo nikukumbatie. Joanitha aligeuka akamkumbatia huku akisema, Jojo, Jojo ndio furaha yangu, nahitaji msaada wako. I know, but alisita akamtazama Nia ambaye alikuwa amefika katika eneo lile. Tunatafutwa na polisi, mabango yako kila sehemu, Nia aliyotaarifu. Mungu wangu, alitamaki Joanitha. Nilishalijua hili. By then mtoto hayupo kwa James Phillips. Mtoto yupo Durban kwa Tamari, sababu hata James mwenyewe anamtafuta mtoto na hampati. Anita alielezea. Yuko wapi? Na huyu Tamari ni nani? Usiku wa leo tutafunga safari hadi Durban, no retreat, no surrender, sababu Tamari ni mtu ambaye hana masiara. Amefanya mauaji ya watoto zaidi 10. I know her. Anacheza na fursa pamoja na muda. Tunatakiwa kumkomboa mtoto kwa namna yote ile, Anita aliwaambia. Wote walikubaliana kuwa jioni itakapoingia basi wataenda katika jiji la Durban kwa ajili ya kumkomboa binti yao. Kumkomboa Jojo katika mikono ya Tamari ilikuwa ni dhamira yao kuu. Tamari ambaye kwa mujibu wa Anita ni kuwa Tamari ni mtu ambaye ni hatari sana, jambazi ambaye kufanya mauaji kwake ni kama kuweka sukari katika chai. Huu ukawa upande wa kina Joanitha, lakini upande wa kina James Phillips alikuwa amekaa na kikosi chake wakiteta jambo. Hatuwezi kumpata huyu mwanamke bila kuwa na kifutio cha chambo. Tunatakiwa kumpata binti yake. Kupitia binti yake yeye atakuja hapa, atamfuata na hapo ndipo tutamuonyesha sisi ni akina nani. Kwa hiyo jioni hii tutaingia Durban na kuvamiana na Tamari hadi tumpate mtoto wake. Tutahakikisha kwamba haturudi hadi mtoto awe katika mikono yetu, James Phillips aliwaeleza vijana wake. Mpango ukawa mezani, wasijue kwamba hata kina Joanitha nao wanataka kwenda Durban. Hapo ndipo kulianza kuumana. Jioni ilipoanza kwa mbali, jiji la Dar es Salaam lilikuwa limetulia kufuatilia kifo cha kiongozi wa ngazi ya juu katika serikali. Hakuwa na pirika pirika wala harakati nyingi kama ilivyokuwa siku ya kawaida kutokana na watu katika maombolezo. Jioni hii Anna alitumia kukutana na rafiki yake Hilda ili kujadili kile ambacho kinaendelea. Akafunga safari kutoka Masaki hadi Posta. Walikuwa wamesimama stendi ya Kivukoni wakati ambao Hilda alikuwa akisubiri gari ili aende kwake. Nilisikia kuna mpango wa waandishi wa habari kuja kukuhoji. Walifika hapa? Hilda aliuliza akiwa anatoa juice.
Akaweka mrija kisha anakunywa. Akamtazama Anna ambaye alijibu na alishusha pumzi na akasema, kila siku jambo linazidi kuwa kubwa. What? Kwani amejua ukweli? Hapana, but walitaka kufanya mahojiano na mimi, so sikuwa tayari. So mumeo amejibu nini? Kwa sababu kuna sehemu nimepita nimesikia watu wakimjadili na kusema huenda akawa anahusika katika hili. Kwani alisema kuwa Jojo ametekwa? Yeye hajasema lolote zaidi ya kukataa. Hajawa tayari kusimama upande wa yule mwanamke mshenzi. But alisita mara baada ya simu yake kuingia message, alishtuka kidogo, akaitazama akaisoma jumbe hili na kukaa kimya. Kesho unahitajika kufika kituoni. Maajenti kutoka Afrika Kusini watakuwa na mazungumzo na wewe juu ya kinachoendelea. Taarifa hii ilitoka kwa mwanasheria wake. Alihisi kuchanganyikiwa na akapayuka. Sasa mimi nimefanya nini hadi wanataka kunihoji? Sauti yake safari hii ilibadilika ikawa ni ya kutetemeka. Kukuhoji? Ida aliuliza. Listen, tutaongea, bye. Anna alimwaga rafiki yake huyo kisha huyo akaondoka. Anna alipiga hatua hadi katika gari yake na hakuwasha. Akakaa kwa muda mrefu akifikiria meseji ambayo alikuwa ametumiwa. Agent kutoka Afrika Kusini, wanataka nini? Alijiuliza na kupata jibu. Aliamua kumpigia simu James Phillips ili kujua nini kinaendelea. Simu iliita lakini haikupokelewa. Ah, jamani James. Anna alipayuka, alionekana kuwa na hasira kuliko kawaida juu ya nini ambacho kinaendelea. Kwake mambo yalianza kwenda ndivyo sivyo. Alifikiria ni rahisi kupata kile alichokihitaji mara baada ya kumuumiza mtoto, lakini mambo yanabadilika ghafla. Upupu aliopuliza sasa wanataka kumwasha yeye mwenyewe. Akadhani kama sikuhisi huenda tayari askari wamejua ukweli na sasa wamemtuma mtu kwa ajili ya kumpeleleza. Hii ikamweka katika wakati mgumu mno. Alichanganyikiwa sana. Mwisho aliwasha gari lake na kuondoka. Wakati Anna anachanganyikiwa, hali isiyokuwa ya kawaida ilikuwa upande wa Joram ambaye alihisi kama mwili wake hauko sawa. Baridi ilipiga mno katika mwili wake, hali ambayo ilifanya kutumia dawa zake. Akapoza maumivu kisha akaondoka na kuelekea Sinza katika City Mall ambako huko alikubaliana kukutana na Ethan. Alipofika alimtaarifu kuwa ameshawasili. Ethan alikuwa amefika. Wawili hao waliingia katika mazungumzo. Umesema uongo mbele ya waandishi wa habari. Kila mmoja anatafsiri kauli zako kuwa ni za kiongo na za kijinga. Kwa nini unaogopa Joram? Ethan aliuliza. Ningesema ukweli basi uchunguzi dhidi yangu ungeanza. Kila kitu changu kimesimamishwa. Ulitakaje? Come on, ndio useme uongo? Kumbuka mahojiano yako yatamfikia Joanitha. Unadhani atajisikiaje? Ah bwana, potelea pote. Kiukweli siwezi kuwa sehemu mbaya kwa sababu nilishamwambia baada ya yoyote anatakiwa arudi nyumbani on time. Haya, anacheza, mwisho wa siku mtoto ametekwa. Huu msala sasa. So unamwaje kuhusu mtoto? Ethan alimuuliza. Joram alikaa kimya, hakujua azungumze nini. Kila nyakati mambo yalizidi kuwa magumu kwa upande wake. Hakuelewa afanyaje. Kumkomboa binti yake alihitaji, lakini kutokana na kesi ya mauaji ambayo inaendelea kumsakama Joanitha, bado alikuwa katika wakati mgumu. Akahema na kusema, jamaa kanipigia simu anasema nimebakiza masaa machache sana ya wao kumua mtoto. So what are you going to do? Yaani utafanya nini sasa? Sina la kufanya sababu kila kitu sioni nini kinaendelea. That means Jojo amepoteza maisha, si ndio? Kumbuka una maradhi yanakusumbua. Kwa sasa hauwezi kuzaa tena. Namba zako za kuishi dunia zinapungua kila siku. Unahitaji kufikiria. Anyways, have a good night. Ethan alimkumbusha rafiki yake baadhi ya vitu ambavyo vinamsumbua hasa afya yake, huku akisisitiza kuhusu umuhimu wa Jojo, kisha akaondoka. Kwa muda mrefu Joram alibaki amesimama nje ya gari yake akiwaza ni uamuzi gani auchukue. Wakati mgumu ulikuwa kando yake ukiambatana naye kila sehemu. Alijikuta akitoa simu yake na kumtazama picha ya mtoto wake ambayo walipiga pamoja. Baba, piga picha. Na kupiga, lakini mama yako hataki. Nani hataki? Liongo, hebu nije niwapige. Yote haya Joram aliyakumbuka akiwa akitazama picha. Kumbukumbu ya yeye na familia yake yazidi kumuumiza. Kufanya maumivu ndiyo kitu kilikuwa kigumu, na hata alipojaribu kufanya ama kuyaendea bado aliteleza. Je, akubali kwenda kumtoa mtoto wake katika mikono ya watekaji ama atulie ili alinde heshima yake, heshima ya kampuni yake na kadhalika? Hakupata majibu hadi anaondoka eneo lile.
Majira ya saa 8 ya usiku, barabara ya Anton, zamani ilikuwa inajulikana kama Smith Street, ndani ya jiji la Durban, ilipokea tairi ya magari ambayo lilikuwa likitembea kwa taratibu sana. Kwa mwendo wa kinyonga, gari hii ikatembea hadi kwenye nyumba maarufu ambayo inaitwa Durban City Hall. Wenyeji wa Durban wangekwambia hapa ndipo panapatikana makao makuu ya makumbusho ya sanaa na picha yanayoitwa The Durban Art Gallery. Eneo la Golden Mile ndipo linaposimama gari hili. Ndani ya gari hili kulikuwa na wasichana watatu. Alikuwa Koniha Jackson, Anita Kohan pamoja na Joanita. Wao walikuja mahali hapa kwa sababu maalum, nayo sio nyingine bali kumkomboa mtoto Jojo ambaye alikuwa katika mikono ya Tamari. Baada ya kusimama, Anita Kohan aliangalia kulia na kushoto, akapiga honi. Pi! Sauti hii ikapaa na kupotea. Kimya kikafuata. Muda mfupi mbele alionekana mwanamke ambaye alitembea kwa maringo akitembea mbele. Anita Kohana alimulikia mwanga kisha alizima. Alipoona huyu ndiye alikuwa amemkusudia, alimgeukia Joanita na kumuuliza, "So baba yake anasemaje?" Hatujawasiliana. Atakuwa katika mikono yetu. Alisita kidogo baada ya yule mwanamke kuwa tayari amefika katika eneo la mlango. Akateremsha kioo huku akimtusi, "We fala, nilikuwa nadhani sitokukuta." Kwa nini? Tamara amelikoroga, ingia katika hii tuondoke. Anita Kohan alisema. I'm coming, yule mwanamke alisema kisha akaondoka. Anaitwa Haisa, muuza madawa huyu, anatupeleka tunapotaka, alisema Anita Kohan akiwa anatazama wenzie. Dakika mbili mbele, Haisa alirudi akiwa na bangi nne mkononi. Alimtupia kila mmoja katika paja yake. Akatoa kiberiti aliwasha akiwa anapanda kwenye gari. Unaonekana kama Watanzania hawa, aliuliza Haisa. Kumbe wajua Kiswahili. Where did you learn? Nia aliuliza. Nilifungwa kule miaka 12 kwa kosa la madawa. Najua vizuri sana. Watu wa kule ni wako very humble. They'll teach you bila hata kuwalipa. Yaani watakufundisha Kiswahili bila hata kuwalipa. We need your help, akimaanisha kwamba tunahitaji msaada wako. Kuhusu huyo Tamari, ya huyu demu hapo nyuma kachukulia mtoto wake, alafu wanataka pesa nyingi, twende tukamsaidie. Anita alielekeza. Haisa alimtazama Joanita kisha alimwambia, "Don't worry, mtoto wako atapatikana. Naitwa Haisa, watu wote hapa Durban wananijua mimi ni nani. Jeshi langu ni mtu mmoja, ila mziki wake sio wa kitoto. Tuondoke." Kweli kauli yake ikahalalisha kuwasha kwa gari. Waliondoka katika eneo hilo huku wakipiga stori za hapa na pale, wakitambulishana na kuwa na uhakika wa kurudi wakiwa na mtoto ambaye ni Jojo. Nani angefika Durban halafu ashindwe kufika Florida Road? Hakuna. Ikiwa mtu amekanyaga katika mji huu na asifike hapo, basi ni sawa na mtu kufika Dar es Salaam alafu asifanye kuingia Kariakoo. Huyo asingehesabiwa kama amekuja Dar es Salaam. Ndivyo walivyokuwa wakazi wa jiji hili. Mara kadhaa walipenda sana kuja eneo hili kutokana na mkusanyiko wa watu. Kama usingefika eneo lenye taa zinazowaka usiku zikibeba maneno yaliyosomeka kama Florida Road, basi ungekanyaga Florida Park Hotel. Kama huko kote kungekuwa mbali kwako, huenda ungegusa eneo linaloitwa Night Florida. Na kama ungekuwa mtu wa club, mruka majoka na mpenda mitungi, ungetumbukia eneo moja ambalo linaitwa Club Florida. Majira saa 9 usiku watu wengi walikuwa wameingia katika eneo ambalo linaitwa Florida Road, eneo maarufu kwa kila aina ya biashara kashikashi za hapa na pale. Kulikuwa na hotel kubwa maarufu ambazo zilipendezesha mji wa Durban. Licha ya kuwa ni usiku, lakini bado watu walikuwako. Haisa akiwa kama kiongozi aliona gari imesimamishwa nje ya moja ya mgahawa ambao walikuwa ni wazi muda huo, kisha aliotaka wenzake kushuka. Watu waliteremka kwenye gari. Mbele akiwa Haisa, nyuma yake kulikuwa kina Joanita ambao walikuwa makini wakitazama kulia na kushoto. Waliingia ndani. Mazingira ya ndani yalikuwa ni ya tofauti na nje, kwani ndani ya mgahawa huu kulikuwa na harakati zingine ambazo zilikuwa zinafanyika kwa chini. Hivyo waliteremka hadi chini. Chini kulikuwa na watu zaidi ya 100 ambao walikuwa wamekaa katika viti mbalimbali, lakini wote walipomwona Haisa walisimama, sio wahudumu wala wateja. Kuna vijana hao watano wote kwa pamoja walichomoa bastola zao viunoni, lakini kuna mtu aliwazuia.
Wakarudisha sehemu zilizotoka huku wakiendelea kutazama ugeni huo. Joanitha alishikwa na mshangao kwani heshima kama hii ilikuwa inaonyeshwa kwa rais, lakini sio mtu kama Haisa ambaye hakuwa na umbo kubwa. Let me know, where is the owner? Yuko wapi mmiliki? Haisa aliuliza. Haisa aliuliza. I'm here. Mwanaume mmoja ambaye alikuwa na kitambi alijibu huku akiwa na kigumizi. Where is she? Yupo wapi Tamari? Landfox. Mmiliki alijibu akisema eneo alipo. Haisa aligeuka na kuwatazama kina Joanitha, aliwaambia tuondoke. Wote kwa pamoja walipanda gari wakaelekea eneo hilo. Mgahawa ulikuwa na maeneo mengi ya siri tofauti na zile ambazo walikuwa wakionekana kwa nje. Walitembea hadi katika chumba kilichoandikwa Landfox. Haisa alisimama na kugonga mlango. Dakika moja mbele kuna mwanaume alikuja kufungua mlango. Naye alipomwona Haisa alirudi nyuma akatetemeka kama amemwona malaika wa mauti. Where's Tamari? Akimaanisha Tamari yuko wapi? Haisa aliuliza. There, kule. Kijana alionyesha sehemu Tamari ambapo alikuwepo. Macho ya Haisa yalisafiri hadi mita 6 kutoka pale alipo. Alimuona mtu akiwa amemgeukia upande wa pili. Mbele ya mtu huyo kulikuwa na mtoto, hakuwa mwingine bali alikuwa ni Jojo. Pembeni kulikuwa na wasaidizi wake ambao wote walikuwa wameshika bastora. Nilijua utakuwa hapa. Nilijua hilo Mr. Joram. Where's my money? Sauti ilizungumza Kiswahili na kumpapasia maneno ambayo ilisikika. Alikuwa ni Tamari Tasi, mwanamke ambaye alikuwa anamteka mtoto Jojo kwa muda mrefu. Please turn around, I'm not who you think I am. Akimaanisha, hebu geuka, mimi sio huyu ambaye unafikiria, Haisa alimjibu. Sauti hii ya Haisa ilimfanya Tamari kugeuka akiwa na mshangao mkubwa sana. Alitahamaki. Haisa? Mwili ulitetemeka. Vijana wake walitaka kufyatua risasi lakini aliwazuia. Wakati akatazama pembeni ya mwanamke huyo kulikuwa na watu watatu. Wawili walisimama upande wa kulia na mmoja kushoto. Haisa alimtazama Joanitha kwa muda na kumuuliza, Joanitha, yule ndio mtoto wako? Ndiyo, kamchukue, aliamuru. Akiwa ni mwenye wasiwasi, Joanitha alipiga hatua hadi alipokuwa kwa Tamari, alimpita na kumshika binti yake. Machozi alimdondoka Joanitha wakati akiwa anamkumbatia binti yake. Neno la kuzungumza alikosa, furaha aliyokuwa nayo isingeelezeka kwa wakati huo. Jojo hakuamini kama aliyekuwa mbele yake alikuwa ni mama yake. Alimlilia huku akimkumbatia. Alifurahia uwepo wake. Alimkumbatia na kumpiga mabuso. Ulikuwa ni wakati mzuri kwa Joanitha. Nia pamoja na Anita Kohan alisema, she loves her so much. Ya, na asanteni sana kwa msaada wenu. Kila kitu kiko sawa. Nina furaha sasa kuona mtoto amepatikana. Anita Kohan alinena huku akimtazama Nia ambaye hakudhani kama Haisa alikuwa na nguvu ya kugopeka eneo hilo. Kwake alidhani ni mtu legelege tu ambaye angeonyesha wapi Tamari anakaa kisha akaondoka, lakini jambo la kushangaza hata Tamari alikuwa anamuogopa. And this is my family, don't touch them, I'll kill you. Hii ni familia yangu, tafadhali usiwaguse, nitakuua. Haisa alimpa onyo Tamari kabla ya kumbeba mtoto kisha aliondoka nje na kina Jojo alifuata. Tamari alikuwa na hasira sio kawaida. Alihema kama nguruwe. Chupa zilikuwa mbele yake alizivunja zote. Ijapokuwa alikuwa amechukia, lakini hakuwa na uwezo wa kufanya lolote mbele ya Haisa kwa sababu alitambua yeye ni nani. Yeye alikuwa ni mtukutu na mtu anayetafutwa, lakini mbele ya Haisa alikuwa ni kama sungura kwa simba. Kupigana na Haisa ni kupigana na wahuni wote wa Durban kwa sababu alikuwa akifahamika kila kona. Magenge yote ya kihalifu yalikuwa chini yake. Hii ndio ikawa pona pona ya Jojo na akafika mikono ya Tamari. Huu ndio mwanzo mzuri wa Jojo kurudi katika mikono ya mama yake. Wakiwa na Jojo katika mikono yao, walifanikiwa kufika hadi nje ambako waliagana kabisa na Haisa na hakuwa tena na muda wa kupoteza, aliondoka kuelekea katika mitikasi mingine. Asante kwa wema wako Haisa, Joanitha alimshukuru akiwa anamtazama hadi alipotazama. Joanitha alimshukuru akiwa anamtazama. Akapanda kwenye gari na walianza safari ya kurudi Johannesburg, ambako huko kama mambo yangekuwa sawa huenda taratibu za kurudi Tanzania zingeanza. Lakini wakati wanaondoka walipishana na gari la kina James Phillips ambao liliingia katika mahali pale. Kwa bahati nzuri James hakujua kama mtoto ameondoka, aliingia ndani. Ndugu zake wamekuja kumchukua. Majibu ya Tamari yalikuwa ni haya mbele ya mwanaume ambaye alikuwa amevurugwa. Kwa nini umewapa? Haisa alikuwepo. What? Unashirikiana na Haisa?
Sijui, lakini kazi kwako, Tamara alisema, kisha alimpiga bega James Phillips alafu aliondoka. James Phillips alisimama kwa muda mrefu akiwaza. Sio mara moja wala mara mbili aliwaza kuzinguana na Haisa katika mitikasi. Sio mara moja au mara mbili ambapo aliingia kwenye mitikasi na Haisa, lakini mara zote alishindwa. Leo hii mbele yake kuna Haisa tena. Kama akijifanya kumfuatilia Joanitha, inawezekana ikamletea fujo. Alibaki njia panda, lakini ghafla simu yake iliingia. Simu hii ilikuwa kutoka kwa Anna. Alipokea. Anna, unapaswa utengue kila kitu. Utengue kila kitu kwa polisi. Tengeneza tukio lingine la kuhusu mauaji ya wale watu watatu. Joanitha asihusike sababu nitakuwa sehemu mbaya. Joram anaweza jua kila kitu. Mpango wangu hautotimia. Ameua watu. Clear everything. Najua nini nafanya, ndio maana nakwambia hivi. Njonjo na mama yake wanapaswa waondoke huko within this month. Please. Usiniweke sehemu mbaya. Kuhusu pesa zangu, everything will be okay, James. Kikubwa futa neno kwamba Joanitha aliua watu hapo kwako. Futa hilo, buni ushahidi wowote ule ambao unajua. Okay, fine. James alikata simu, lakini alikuwa na hasira sana. Alikuwa na hasira mno zilizomfanya hadi apigishe simu chini kwa nguvu alifoka. Mwisho aliamuru vijana wake waweze kuondoka katika eneo lile. Majira ya saa 4 asubuhi, jua likiwa limeanza kuchanganya, walionekana watu mbalimbali wakitoka na kuingia ndani ya kituo cha polisi cha Oyster Bay. Nje ya kituo hicho alionekana Anna akiteremka katika gari kisha anapiga hatua za haraka haraka kuwahi ndani ya kituo. Mbele yake alitokea mwanaume ambaye hakuwahi kumwona kutokana na msongo wa mawazo aliokuwa nao. Basi hata kukusudia, Anna aligongana na mwanaume huyo. Oh, sorry. Anna alijisomba somba akaomba msamaha. Don't worry. Mwanaume alizungumza kisha akaondoka zake. Macho yake yakatoa katika sura ya mwanaume. Alijikuta akiganda kwa muda sana. Mbele yake kulikuwa na handsome boy fulani hivi, chombe chombe wa kizungu na Kiafrika. Alishia kumtazama yule mwanaume hadi akatokomea eneo lile. Jamani, kumbe kuna kaka wazuri hivi, alijiambia ndani kimoyomoyo, kisha huyo alielekea kituoni. Aliingia kituoni akakutana na uongozi wa kituo ambako walimfikisha kwa mtu husika kama ambavyo alikuwa ametakiwa kukutana naye. Alikuwa ni agent wa kike ambaye alijitambulisha kama Older, mwanamke ambaye muda wote kichwa chake kilikuwa na wigi. Alipendelea kuvaa hivyo. Uzungumzaji wake ulikuwa ni wa kipole na wa kipekee sababu hakuwa akizungumza kama mtu anayeongea Kiswahili. Aliongea Kiswahili kitamu na chenye lafudhi nzuri ya kuvutia. Huyu ndiye alikuwa ametumwa na uongozi wa juu kabisa kutoka katika idara ya upelelezi ndani ya jiji la Johannesburg. Naye hakuwa mchache. Alitaka kuifanya kazi yake kwa weledi wa hali ya juu. Wakiwa wamekaa katika viti kwa kutizamana, katikati yao walitenganishwa na meza na maswali yaliendelea. Nataka kufahamu una biashara yoyote Afrika Kusini? Hapana, sina. Ulienda kufanya nini usiku wa Septemba 23? Kuna mtu nienda kutana naye. Nani? Mume wangu. James Phillips? Mume wangu sio James Phillips. Sorry. Ni nani yako? Huyu mtu ni kama ndugu yangu tu. I mean, nikiwaga kule ananipokea. Baada ya James Phillips kuonana na wewe usiku wa Septemba 24 pale darajani, wiki tatu mbele ndipo mtoto wa Joanitha alipotea. Mliongea nini na James Phillips? Nothing zaidi ya salamu. Salamu, ndio. Na sio kuteka mtu, ndio. Are you sure? Ndio. Video za ulinzi katika hoteli zinaonyesha ulikabidhi bahasha kwa James Phillips. Unaweza kuniambia ile bahasha ilikuwa na nini? Hapana. Hapana? Ni kwamba hapana haukumpa bahasha ama hapana unamaanisha huwezi kusema nini ulimpa? James ni rafiki yangu karibu sana, kumpa zawadi ni jambo la kawaida. Ilikuwa ni zawadi aliniagiza. Katika nyumba ya James imekutwa bahasha ikiwa na picha ya Joanitha na mtoto wake. Hizi picha zimefikaje? James Phillips anafahamu. Mumeo alikuwa anajua kama upo Johannesburg? Yeah, anajua. Kwa nini asijue? Why alipokuita ulishindwa kugeuka? Kugeuka? I don't remember exactly nini kilitokea, lakini what I can say nilienda kuonana naye. James? Hapana, ni mume wangu. Okay, fine. Ulipoonana na James Phillips, mlizungumza nini? He's a good advisor, so alinishauri mambo mengi sana kuhusu maisha na namna ya kuishi.
Nani alimtuma James kwenda kumteka mtoto wa mume wako? James amefanya hivyo? Ndiyo. Kwa kweli hilo sina majibu. Ulionekana na James zaidi ya mara mbili, huwezi kukwepa hilo. Bahasha iliyokabidhi James na ndiyo bahasha iliyokutwa kwake ikiwa na picha ya kina Jojo. Seems like you planned it. Muda wote utakapohitajika na jeshi la polisi kutoka Afrika Kusini. Why? Have a nice day. Miss Odell alimtakia siku njema Anna kisha akaondoka. Anna aliganda kwa muda mrefu ndani ya chumba cha mahojiano. Alijiuliza ni muda gani askari walifuatilia na kujua yote haya ambayo anamuuliza. Kichwa chake kiliwaka moto. Ah, jamani, alilewa bila kunywa. Akawaza nini cha kufanya. Mbele yake kuna mtihani ambao ungeweza kumrudisha Afrika Kusini kwa ajili ya kupata majibu yake. Uchunguzi dhidi yake unataka kuanza na endapo ingebainika basi angepoteza kila kitu na mwisho angeishia jela. Hii ilimchanganya mno. Aliondoka kituoni akiwa mnyonge sana. Asielewe nini cha kufanya, alichanganyikiwa. Majira ya saa 4 Joram alikuwa amesimama nje ya nyumba yake akifikiria kuhusu kile ambacho kinaendelea. Alikuwa akimsubiri Anna ambaye alikuwa ndani akidondosha machozi kwa muda mrefu sana. Kilio cha kwikwi akidai kwamba anaonewa na polisi kilisikika kila sekunde. Safari hii alitoka nje huku akionekana ni mwenye hasira. Alihema mno. Alianza kufokea na kusema, Joram, hujali kuhusu mimi, si ndio? Sasa unataka nifanye nini sasa? Hata mimi ningechanganyikiwa. Sina la kufanya. Yaani sina. Okay, fine. Umeona ujinga anaofanya Joanitha huko Afrika Kusini? Umeona? Joanitha hakudai kwamba mimi ninahusika katika kutekwa mtoto wake? Mimi kweli? Sidhani kama unapaswa kupiga kelele ikiwa umeyataka mwenyewe. Nani alikwambia uende Afrika Kusini? Uliyataka. Alafu kwa nini upanic ikiwa unajua hujahusika? Najua huu ni mchezo, but ukweli utajulikana. Ukweli utajulikana tu. Hata mimi nitaanza kufuatilia kuanzia tukio la kwanza kabisa la binti yangu kupigwa. Sababu nahisi lile tukio lilitengenezwa na nikimjua aliyefanya yale yote. Yaani haki, dunia atakuja kuiona chungu. Na hapa dunia hii atakuja kuiona chungu. Joram alisisitiza kisha akaondoka akimwacha Anna ambaye alikuwa amesimama. Mambo bado yaliendelea kuwa magumu kwa upande wa Anna. Anajikuta anaegemea ukuta wa nyumba akiangua kilio. Alifahamu endapo mume wake angefanya uchunguzi juu ya nani ambaye alimpiga Jojo, basi angebainika kwamba ni yeye. Je, nini kingefuatia kama sio kupewa talaka na kupelekwa jela? Aliwaza haya yote, mwisho akapata wazo. Alimpigia simu Hilda na kumtaka waonane usiku ule ule. Akiwa ndani, Joram alisikia sauti ya gari nje ikinguruma. Alitupa jicho katika dirisha, aliona Range ikiondoka. Alitambua kuwa ni mke wake ndio anatoka. Anakwenda wapi huyu? Hili swali hakupata jibu, lakini alitaka kujua wapi anaelekea. Haraka sana alitoka nje akapanda katika gari, kisha huyo akamfuata mke wake. Lengo ni kujua nini haswa kinaendelea ama anakitengeneza kwa wakati ule. Wakati haya yote yanaendelea jijini Johannesburg, ilikuwa ni saa 3 usiku. Kwenye moja ya klabu alionekana Nia akiwa amesimama na pembeni yake kulikuwa na Joanitha ambaye alikaa katika viti virefu. Muda wote Joanitha aliangalia kulia na kushoto akionekana kama mtu mwenye wasiwasi hivi. Akamuuliza Nia, atakuwa hapa kweli? Aliniambia atakuwa hapa. Jamani, nina wasiwasi. Hapana bana, atakuja, alisema Nia akiendelea kuangaza macho. Kwa bahati nzuri alimuona mtu ambaye alikuwa anamhitaji. Alishika Joanitha kisha wakaelekea mpaka sehemu ya mtu yule. Muda mchache nyuma, Nia alikuwa amepigiwa simu na huyo mtu. Alikuwa ni Kwaju ambaye ni askari alikuwa akisimamia kesi ya upoteaji wa Jojo. Walikutana hapo kwa ajili ya kujadili baadhi ya mambo. Baada ya kufika karibu yake, Kwaju alisema, "We continue to investigate who Anna is. We have already interviewed her to find out whether it's true or not. The interview has been sent to us, but there is also another secret agent who has been sent and who will provide us with better evidence than older. The investigation is going on, but so far, we have established that James Phillips was sent by someone known as Anna Davo Hersey from Tanzania. Give us time regarding the murder case. Nothing will proceed. So from now, anytime Joanitha and your family will return to Dar es Salaam. Thank you for your patience and have a good night."
Kwa wale wenzangu na mimi sasa, mwandishi anatutafsiria na kutuambia kwamba tunaendelea kumchunguza Anna ni nani. Tayari tumefanya mahojiano naye kujua kama kweli ama la. Mahojiano haya yametumwa kwetu, lakini pia kuna agent mwingine wa siri ametumwa ambaye huyu ametupatia ushahidi mzuri kuliko Olga. Uchunguzi unaendelea, lakini hadi kufikia sasa tumebaini kwamba James Felix amekuwa mtu ambaye ametumwa na mtu anayefahamika kama Anna kutoka Tanzania. Tupeni muda, na kuhusu kesi yenu ya mauaji hakuna kinachoendelea au kitakachoendelea. Hivyo muda wowote Joanitha na familia yako mnaweza kurudi Dar es Salaam. Asanteni sana na muwe na usiku mwema. Joanitha hakuamini kile ambacho anakisikia. Hakutegemea kama ufuatiliaji wa polisi ungekuwa na majibu haya. Anna alihusika katika kesi ya kupotea kwa binti yake kwa mujibu wa polisi mwenyewe. Hii ilimtia hasira, akakumbuka siku ambayo alikutana na Anna pale hotelini akiwa na James Phillips. Alikumbuka nyendo za James Phillips, hii ikamtia hasira na sio kawaida. Nia alimpiga piga bega, alimwahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa, aendelee kusubiria hatima wa mwisho wa mchezo huo. Lakini kutambua Anna sio mtu mzuri kulimuumiza sana moyoni. Joanitha aliporudi nyumbani aliwaza kuhusu maisha yake, aliwaza kuhusu Tanzania, ardhi ya nyumbani ambayo hajaikanyaga kwa siku kadhaa. Kwamba alimpigia simu rafiki yake Sofia na kumweleza kila kitu ambacho kinaendelea. Sofia alifurahi sana, akamwambia siku ambayo angerejea Tanzania basi angekuwa wote pale uwanja wa ndege kumpokea kwa maua. Sofia pia aliomba kuzungumza na Jojo, akapatiwa kwa simu. Waliweza kuongea naye kwa muda wa dakika 10. Jojo alionekana kuwa ni mwenye afya na ametengemaa vizuri sana. Nia alimtazama rafiki yake, alikuwa na furaha kwa upande wake. Alimwambia kama ikiwezekana basi ni vyema akaondoka na Sia. Ningeweza kufanya hivyo, tatizo wa maisha ambayo ninaishi kule si mazuri. Kuna muda nalia mwenyewe ndani kila nikitazama hatima yangu, Joanitha alieleza. Kumbukumbu juu yako inatakiwa kuwa ya milele. Ishi na mwanangu, nitamfuata huko. Kwa nini unataka hili lakini? Kwa sababu nimetokea kukupenda, kukukubali na kuamini. Naomba Sia akawe katika mikono yako. Please, pokea hili. Aliendelea kumlazimisha Nia. Ilichukua muda kwa Joanitha kukubaliana na hili, lakini hakuwa na jinsi. Alikubali na kuahidi kwamba muda wa kuondoka utakapofika basi angeondoka na Sia ili kuishi naye katika jiji la Dar es Salaam. Usiku huu ukawa ni siku wa mawazo sana kwa Joanitha. Aliwaza kuhusu kesi ambayo itakavyoisha, sababu bado alikuwa na wasiwasi, japokuwa kwa alimwambia aondoe wasiwasi. Usiku huu ulipogeuka usiku wa mawazo kwa Anna, haukuwa usiku wa mawazo tu, bali ulikuwa ni usiku uliochanganya zaidi. Kwani kabla ya kukutana na Hilda alikutana na mume wake nje ya klabu ya Element ambayo ndio alikubaliana kukutana na Hilda. Wawili hawa waliingia katika migogoro, hali ambayo ilisababisha Joram apandishe homa, lakini hakuionyesha pale. Ungebakia nyumbani, ungekufa, nani angekulaumu? Unanifuatilia wakati nimekuja kwenye sherehe ya Hilda, Anna alisikia akigomba. Mimi narudi nyumbani, lakini ukimaliza pati urudi. Katika siku ambayo umenikera na kunivunjia heshima ni leo Joram. Lini umekuwa na hii tabia? Anna alilalamika akisema kwamba anaonewa. Maneno kwa wawili hawa yalikuwa ni mengi, lakini hatua ya mwisho ilikuwa ni Joram kurudi nyumbani, ukizingatia kwamba afya yake ilianza kubadilika ghafla. Hivyo alimwacha Anna ambaye yeye na Hilda walikuwa wamekutana nje. Wakiwa katika gari ambayo Anna amekuja nayo, walizungumza. Mbona kama Joram kashtukia mchezo nini? Aliuliza Hilda. Na wasiwasi maana amesema akijua ukweli basi ataua kila mmoja. So what? Wewe ndio unajua wale watatu, so unachotakiwa ukifanya hapa ni kuwaua tu. Anna, hauoni kama unatengeneza tatizo? Kumbuka wale vijana wana ndugu zao. Ukifuatilia na kujua kuwa wewe ndio unahusika hapa, unadhani Joram atakuacha kweli? Pengine, lakini pia hakuna namna. Hakuna sababu, maana mambo yangu yataanza kuwa magumu. Unajua nini? Anna alisita akatazama pembeni. Aliona gari ikiingia ndani, hakulipa umakini sana kutokana na kukatiza kwa mwanaume ambaye alikutana naye kwenye kituo cha polisi asubuhi. Itakuwa anaenda ndani, alijiuliza moyoni. Akamtazama Hilda na kumueleza, Nimemtuma Karimu aende akamue James Phillips, sababu naona naye anataka kunichanganya. Askari wa Johannesburg wanamchunguza na nina hakika atakuja kunitaja mbeleni, so siko tayari kwa hilo. Anna akaweka sawa hilo na kisha akaweka kituo. Kimya kikapita. Hilda alikuwa anabana mdomo wake kwa chini. Kichwani kwake kuliwaza juu ya kile anachoambiwa. Hakuwahi kuingia katika dili la kuwa mtu mzima, lakini leo hii rafiki yake amemshirikisha. Akaema na kuuliza, kwa hiyo polisi uliwaambia nini? Wale wanataka ushahidi na kujua kama mimi nilikuwa nimeshirikiana na James Phillips. Nadhani wanataka kujua nani alimteka Jojo, sababu Joanita alienda kuripoti kituoni kwa Jojo katekwa. Sasa itakuwaje? Nimeamua kumua James Phillips, atakufa na Karimu ataleta taarifa hapa muda si mrefu. Alisita baada ya simu yake kuita. Alipoipokea ilikuwa namba mume wake. Akapatwa na wasiwasi akiwaza kama apokee ama asipokee. Alipokea. Babe, Mr. Joram Joshua yupo Muhimbili katika chumba cha ICU. Unaweza kuja. Sauti kutoka upande wa pili wa simu ilieleza. Anna aligairisha kila kitu haraka sana. Aliondoka katika eneo lile huku akiwa na shauku ya kutaka kujua nini haswa ambacho mume wake kimemtokea. Imekuwaje mpaka akawa katika chumba cha wagonjwa mahututi? Hili lilimchanganya, lakini alipofika hospitali alipewa majibu kutoka kwa Dr. Zakaria Lima, ambaye huyu ndiye alikuwa daktari wake wa muda mrefu, na mara kadhaa alipoenda kupata huduma katika hospitali hii basi angehudumiwa na mtu huyu, na majibu yalisema. Amekuwa akija hapa mara kwa mara kupambana na kansa ya mapafu. Leo hii imemzidia. Alikutwa na wasamaria mema kando ya barabara ndio akamleta. Anaweza kupona, tuko tu hapa tunamshughulikia, tutakupa taarifa. Daktari Zakaria Lima alieleza na kumtaka Anna kuendelea na majukumu yake. Kutokana na umaarufu wa Mr. Joram, taarifa ya kuugua kwake na kulazwa hospitali ilitembea kwa kasi sana. Kila kona ya nchi walipata kujua kuwa tajiri amelazwa. Waliokuwa Afrika Kusini walipata taarifa hii. Ilikuwa ni asubuhi saa 2 ikielekea saa 3. Joanita akiwa amesimama kando ya bustani akitazama maji yanayochiririza, alikuja binti yake na kumkumbatia katika mguu yake. Joanita alichuchumaa akamshika mashavuni kwake binti yake, akamnyanyua huku akimrusha juu juu mara moja moja mara mbili mbili na kumwachia na kusema, nakupenda sana mama, nakupenda sana Jojo. Mama, baba yuko wapi? Jojo aliuliza. Lilikuwa ni swali ambalo lilimfanya Joanita kujisikia vibaya. Akampoza binti yake na kumpiga piga kwa uongo, akimwambia yupo Tanzania na wakirudi basi watafikia kwa baba yake. Nia alikuwa mlangoni akiutazama. Alipiga hatua hadi walipokuwa, kisha akasimama kando yake, akamtaka Jojo kwenda kucheza na Sia. Alifanya hivyo, akabakia wawili katika mazungumzo. Mr. Joram anaumwa, mtandao kote unazungumza kuhusu yeye, alisema Nia kwa sauti ya upole. I heard the news, nimeumia sana. Sofia kaniambia anasumbuliwa na kansa ya mapafu ya muda mrefu na hajawahi kuniambia. Hadi nashangaa imekuwaje. Huwa ni nadra sana watu wakiumwa homa hii na kupelekwa ICU kisha wakapona. Wengi huwa wanapoteza maisha. Usiniambie kwamba Joram anaweza kupoteza maisha. Alisita baada ya simu yake kuita. Aliingiza mkononi mfukoni na kuitoa. Alipotazama ilikuwa namba ya Sofia. Alipokea. Samahani, nasikitika kukuambia kuwa Mr. Joram Joshua hatupo naye tena. Sauti ya Sofia kutoka upande wa pili ya simu ilitoa taarifa hiyo. Licha ya kutokuwa na mahusiano mazuri baina yao, lakini Joanita aliyasikia maumivu ya kufiwa. Aliyasikia maumivu ya kumpoteza mtu ambaye alikuwa anampenda kuliko maelezo. Alikuwa na maumivu makali sana. Alilia mno, hasa alipokumbuka kuwa binti yake alimuulizia baba yake muda sio mrefu. Johannesburg ilikuwa kimya. Joanita alikuwa kimya, hakujua azungumze nini. Mbele yake kulikuwa na safari ya kurudi Tanzania kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa mume wake na baba mtoto wake. Usiku ulikuwa ni mrefu sana, ukiwazia safari ya kurudi nyumbani alikotoka. Ilibidi agane na Nia ambaye alikubaliana naye kwamba yeye angeenda Tanzania siku moja kabla ya mazishi. Hivyo kifo cha Joram kiliwarudisha kina Joanita Tanzania huku akiwa na majonzi yaliyogoma katika mioyo yao. Joanita aliwaza atamwambia nini binti yake kuhusu kifo cha baba yake. Akazikumbuka nyakati zote nzuri ambazo aliwahi kuwa pamoja na Joram, akazidi kuumia. Akaikumbuka siku ambayo alienda mahakamani kudai talaka yake, aliumia. Alitamani angalau angerudisha muda nyuma ili siku hii isitokee.
Alifahamu migogoro yote ilitokea mara baada ya talaka kutolewa. Alipokanyaga airport tu, waandishi wa habari walimtokea na kumuuliza maswali. Machozi yalimdondoka mbele ya waandishi wa habari ambao walitaka kujua kuhusu umuhimu wa Joram katika maisha yake. Nikisema nizungumze yoyote kuhusu Joram nitachukua muda mwingi sana. Hana mema machache. But mtu muhimu ameondoka. Ila mtu muhimu ameondoka, Joanitha alisikika akisema. Waandishi walipotaka kumuuliza kuhusu sababu ya yeye kuchelewa kurudi Afrika Kusini alijibu, kwa sasa tumpumzishe mpendwa wetu, kuhusu mimi na Afrika Kusini ni baada ya msiba. Maswali yalipoongezeka zaidi hakuweza kuyajibu, aliangua kilio na kuingia zake ndani ya gari. Ethan akiwa kama mtu wa karibu na muhimu wa Joram alienda kwa Anna na kumueleza kuhusu nyaraka ambayo Joram alikuwa nazo. Ethan alikuwa ni mtu wa karibu wa Joram, hivyo mambo mengi aliyafahamu, sababu ni masuala machache sana ambayo hakuambiwa alimwambia. Mahakama itasimamia ugawaji wa mali, zingatia nyaraka zote zisipotee. Ugawaji wa mali? Lazima mali zigawanywe kama ambavyo Joram aliweka. No, mali zipo chini yangu sababu mimi ndio mke wake. Lakini kumbuka mali zote ziliandikishwa kwa jina la Jojo, so mali ni za mtoto. Ethan, unaongea nini? Acha kuficha ukweli Anna. You know everything. Kwa nini tusisubirie mazishi yapite ndio tujadili hili? Ndani ya nyumba wanaingia watu wengi. Muhimu kuwa na tahadhari. Hata hivyo, mahakama watataka zile nyaraka za mali, kwa hiyo zitunze. Maneno ya Ethan yalikuwa ni haya, lakini Anna alikuwa mkali, aliwaka mno. Hivyo umekosa kazi, si ndio? Wewe ni msemaji wa familia hii? Unasema wewe kwenda mahakamani, so what? Mume wangu amekufa bado una mambo ya kijinga wewe. Watu tunaomboleza, wewe unazungumza kuhusu nini? Kaa mbali na hili. Hata hizi nyaraka hujui zimeandikwa nini. Kifaduru mkubwa wewe, alisisitiza Anna. Ethan alibaki mdogo wazi. Alishangaa kwa nini hii inatokea na hakupata majibu. Anna baada ya kuona Ethan ameanza fyokofyoko, aliamua kufanya maamuzi ya kuficha nyaraka. Unaambia usiku wa msiba alikutana na mwanasheria ambapo waliandika wosia mwingine. Yeye alichukua asilimia zote za mali za marehemu akitengua wosia wa Joram. Wosia huu ukapigwa muhuri, ukahalalishwa kwamba mali zote amepewa Anna na sio familia yake. Tamaa ya kupata mali ikamwingia Anna. Hakuwa tayari kumwona Jojo amepewa nusu ya mali na nyingine zikienda kwa watoto yatima ingawa yeye yu hai. Huku akila njama na baadhi ya watu muhimu ambao wangemsaidia katika kukamilisha azma yake. Jioni ya siku iliyofuata Joanitha alijiwa na Ethan wakiwa bado msibani. Alimueleza kuhusu uwepo wa nyaraka ambazo zinaonyesha mambo mawili. La kwanza ni kuugua kwa Joram na la pili ni mgao wa mali mara baada ya kifo chake. Akamueleza baadhi ya mambo ambayo Joram alizungumza naye kipindi cha uhai wake. Aliandika kila kitu, nina uhakika anafahamu sababu yeye ni mke wake, Ethan alisema. Ulipoongea naye kasemaje? Hakuna hizo nyaraka. Hakuna? Ndiyo. Ina maana Joram hakuandika? Ana itakuwa amezificha. Kama unaweza kuzungumza naye, mwambie. Binafsi sitaki kuzungumza naye sababu ameshanichefua, lakini sina uhakika kwa kile ambacho anachokisema. Mwanasheria wake ndio ameniambia hivyo. Joram mwenyewe aliwahi kunieleza kabla ya kuona hali yake imeanza kubadilika. Basi baada ya msiba nadhani nitazungumza na mwanasheria. Alisita kidogo akamtazama Anna ambaye alikuwa akiongea na mtu hakujua ni nani, lakini mikono yake muda wote ulikuwa ukiwanyoshea. Joanitha alimrudia tena Ethan akaendelea. Huenda alikuwa akifahamu kila kitu kuhusu Joram na ndio maana akawa anafanya haya. Nilishamwambia Joram unakwenda njia sio sahihi, hakunielewa. Akaniona mimi ni mjinga. Ukweli ni kwamba najuta kumsaidia Anna licha ya kuwa rafiki yangu na kumuunganisha katika kampuni yangu, lakini malipo yake ni usaliti. Aisee, yule sio rafiki mzuri. Alituma watu wamteke Jojo, sijui chuki hii ameitoa wapi. Namchukia sana. Joanitha alionyesha hasira zake wazi wazi. Kwa kuwa Joram alikuwa ni maarufu na alifahamika na watu wengi, basi zoezi la kumpumzisha mwili wake lilichukua siku kama 4 hivyo. Kuna baadhi ya watu maarufu na wadau wengine katika biashara walitakiwa kufika ili kuwahi mazishi. Jambo la kushangaza ni kwamba kila aliyekuwa akifika katika msiba alimpa pole Joanitha na binti yake. Anna hakupewa pole. Wengi walikuwa hawafahamu kama Anna ndio mke wa marehemu Joram. Wao walidhani bado Joanitha ndio alikuwa mke wake. Siku hii pia Ilimleta Niha na binti yake sababu ilibakia siku moja tu ili wafanye mazishi. Joanitha alikaribisha wapendwa zake. Hali hii ilimkera sana Anna. Muda mwingine aliutumia kukaa chumbani na rafiki yake. Rafiki yake Hilda wakipanga kusuka mipango mbalimbali. After all, nikipata hizi mali zote nauza. Yaani natimuka hapa. Nitakuwa na zaidi ya bilioni 20 ambazo naweza kuishi popote pale duniani, Anna alielezea. So mahakama inaweza kutojua nani anamiliki mali hizi? Mimi ni mtu mzima, nimesoma, najua jinsi ya kucheza michezo. But naona bora kama ungebakia hapa na mali usiuze. No, mwanasheria amenipa hilo wazo kwa sababu muda wote mali zinaweza kuwa za Jojo. Yeye amefanya ujanja tu, lakini kama wakipata wanasheria mzuri, mimi napoteza kila kitu. Je, nirudi kwenye umaskini? Shogangu hapana. Yaani nikipata hizi mali nitakuwa na vitu vingi mno vya kufanya. Nitaishi zangu Ulaya miaka nenda rudi. Wakati yote haya yanaendelea, kwa nje zilisimama gari mbili za polisi. Walishangaa juu ya nini kinaendelea. Kwa nini askari wawe pale? Hakuna aliyepata majibu. Polisi walizingira nyumba. Hilda aliyekuwa amesimama karibu na dirisha aliona akamwambia Anna, nje kuna polisi. Anna alisimama na kutazama nje. Aliwaona lakini hakuwa na wasiwasi, alijibu, wamekuja kumkamata yule malaya. Si aliua huko alikotoka. Lakini mbona wamempita? Bwana, tuendelee na mambo yetu. Anna alifoka akionekana hataki maswali kutoka kwa Hilda. Wakarudi katika story, lakini ghafla polisi walifungua mlango na kuingia ndani. Pingu zikamtundika Anna. Kauli ya kwanza ikatoka ikisema, unashtakiwa kesi ya utekaji na mauaji ya nchini Afrika Kusini, kesi ya kujeruhi na kusudia nchini hapa hapa. Kwa mara ya kwanza Anna akavaa pingu katika maisha yake, akajitetea akisema, sio mimi, ni Joanitha. Joanitha yupo nje hapo. Sauti yake haikusaidia kitu. Hilda akajihisi amepona na kuweza kushikwa, lakini naye alifungwa. Jamani, nimefanya nini tena? Alilalamika Hilda. Utauliza kituoni. Wote walitolewa nje kabisa ambako walikutana na waombolezaji pamoja na Joanitha. Anna alimfokea kabisa. Nikitoka utanijua mimi ni nani. Haiwezekani unitie polisi katika msiba wa mume wangu. Haiwezekani. Anna aling'ang'ania kutoka katika mikono ya polisi lakini hakuweza. Tayari alishakutwa na kesi tatu zilikuwa katika mikono yake. Waombolezaji walibaki wameshangaa wasijue nini kinaendelea. Joanitha alikuwa ni miongoni mwa hao watu ambao walibaki mdomo wazi. Ethan alikuja na kumwambia, kwa niaba ya Joram, acha hili lipite. Namchukia sana huyu mpuuzi Shem. Yaani, sijui utamfunga. Joram alikuwa anamtafuta mtu ambaye amempiga binti yake kwa muda mrefu, lakini hakumpata. Mwisho ukweli unakuja kujulikana kuwa ni Anna na wale vijana wamekwisha kamatwa. What? Anna ndo alimpiga mwanangu? Na ndio sababu ya yote. Acha tuone mahakama itaamua nini, lakini Anna ni mtu mbaya sana, Ethan alisema, kisha alienda kuungana na waombolezaji wengine wakiwemo watu wa kampuni ya marehemu ya Joram. Joanitha alishusha pumzi ndefu akamshukuru Mungu kwa kuweka wazi mambo yote. Alimtazama Anna ambaye alikuwa amepandishwa katika gari akahema kidogo. Naamini sheria itafanya kazi yake, aliwaza huku akisogea kuungana na waombolezaji wengine. Waombolezaji walimpa pole kana kwamba yeye ndo alikuwa mke wa Joram. Alijikuta anamkumbuka sana Joram moyoni, akiongea naye mengi, hasa hili la Anna kushikwa na polisi na ukweli kubainika. Hatimaye siku iliyofuata Joram alipumzishwa kwenye makazi yake ya milele, vilio vya simanzi vikiwa vimetawala kila sehemu. Kila mmoja alizungumza la kwake kuhusu Joram. Pindi Joanitha alipofuatwa na waandishi wa habari ambao walimtaka azungumze machache kuhusu Joram katika enzi za uhai wake, alisema, Joram alikuwa ni baba mzuri. Alimpenda binti yake na muda mwingi alinisisitiza nimlee mtoto vizuri hata kama tulikuwa tumeachana. Waandishi wakahoji kuhusu kesi mpya inayomsakama Anna na Hilda. Wameshtakiwa na huenda wewe ukawa ni sababu ya hayo. Je, unadhani ni sahihi watu kukusukumia wewe kuwa umesababisha hili?
Ukweli utabaki kuwa halimpati mtu jambo isipokuwa amelitaka limkute. Hili ndio nguvu ya karma. Okay, japo utayaongea mbele ya mahakama kama ushahidi. Yapi utaongea mbele ya mahakama kama yapi utayaongea mbele ya mahakama kama ushahidi wa kinachoendelea? Polisi hadi wanamshika mtu ujue kwamba wana ushahidi wa kutosha. Hivyo kama nitatakiwa kusema machache, basi nitasema yale ambayo ninayafahamu, JOANITHA alielezea mbele ya waandishi wa habari. Baada ya mazishi kupita miezi miwili mbele, kesi ililindima ndani ya mahakama. Ilikuwa ni kesi iliyogongwa vichwa vingi vya habari. Waandishi wa habari walikuwa wakihudhuria mahakamani kila tarehe ambayo ilikuwa imepangwa. Ilichukua miezi mitatu kwa kesi hii kumalizika kutokana na ushahidi wa kuungaunga ambao ulitoa majibu sahihi, ambapo Anna alikutwa na hatia ya makosa manne ikiwemo kufoji nyaraka za marehemu, kutuma vijana wampige Jojo kwa lengo la kumuua, pamoja na kumtuma James Phillips Afrika Kusini kama sehemu ya mauaji ya jaribu la mauaji ya Jojo ambalo halikufanikiwa, pamoja na muuaji James kama sehemu ya kufuata ushahidi wa tuhuma hizi. Uamuzi wa mahakama ulikuwa ni Anna afungwe kifungo cha maisha jela. Uamuzi wa mahakama ulikuwa ni Anna kufungwa kifungo cha maisha jela kwa makosa yote manne, huku Hilda alifungwa miaka 15 jela kwa kushirikiana na mhalifu mbele ya mahakama. Huku Hilda alifungwa miaka 15 jela kwa kushirikiana na mhalifu. Mbele ya mahakama, Anna alimwaga machozi akiomba kupunguziwa adhabu yake, lakini hakuna aliyemsikiliza, kwani hata alipotaka kujua kuhusu haki za kumiliki mali, bado nyaraka sahihi alizotoa Joram zilikuwekwa mezani zikiwa na majibu juu ya nani anamiliki mali hizo pamoja na mgao wake. Joram, Joram, ina maana hukuwahi kunipenda hadi unanifanyia haya yote? Anna alisikika akilia kwa uchungu, lakini hakubadilisha hukumu yake. Alihukumiwa kifungo cha maisha na adhabu kali huko gerezani alitakiwa afanye na washiriki wenzie. JOANITHA alikuwa akifuatilia kesi ile kwa ukaribu tangu tu Anna alipopandishwa mahakamani, na leo akijikuta analia kwa furaha mno baada ya kuona sheria ya kweli imetenda haki inayotakiwa kufuatwa kwa Anna. Alimkumbatia Jojo na kumpiga mabusu. Alifurahi sana. Anna alitolewa ndani ya mahakama na kulazimishwa kupanda gari la wafungwa kwa ajili ya kwenda gerezani. Macho ya Anna yalikutana na macho ya JOANITHA muda ambao Anna alikuwa anapitishwa. JOANITHA alikuwa ametoka nje naye kushuhudia Anna anapandishwa karandinga la magereza. Anna alimtazama JOANITHA kwa hasira sana, alitamani ashuke katika gari aende kumfanyizia umafia pale pale alipokuwa amesimama. Kwa dharau, JOANITHA aliacha tabasamu huku akimpungia mkono Anna kwa chini. Hasira ya Anna zilizidi kupanda baada ya kuona adui yake anamdhihaki, lakini hakuwa na la kufanya. Aliishia tu kusonya huku akijiapia kama ikitokea siku ametoka gerezani basi atamtafuta JOANITHA hata kama ni kaburini, atahakikisha anafukua mifupa yake na anamkomesha. JOANITHA wala hakujali hasira za Anna, aliingia kwenye gari na kutimka maeneo hayo akiwa na Ethan. Kwa hiyo sasa, JOANITHA, una mpango gani? Ethan alimuuliza wakati wapo kwenye gari wakiendelea na safari ya kurudi nyumbani. JOANITHA alitabasamu kidogo akajiweka vizuri. Nashukuru sana Mungu nimeshuhudia mwisho wa Anna, hivyo kwangu ni furaha kubwa sana na ushindi hata kwa Joram. Mimi pia, yani sababu yule mwanamke ni nyoka aise, anatakiwa kuponda ponda kichwa chake ili asije kung'ata tena. Kwa sababu nahisi kama nipo huru Ethan, yani naona kama niko huru. Kesho ni siku ya mahakama kugawa mirathi. Wao wataweka bayana kipi kina baki kwa Jojo na kipi kinaenda kwa yatima. Baada ya hapo nitaweka mipango yangu vizuri na nafikiri nitakuwa nipo huru kabisa baada ya hili kuisha. Waliendelea na safari huku wakipiga soga mbili tatu, hata kujadili maisha ya mbele kama tu watu ambao wamejaliwa uhai. Asubuhi na mapema JOANITHA alikuwa mbele ya mahakama akisubiri zamu yake ya kuingia, na haikupita muda baada ya lisali moja mahakama ilifanya mgawanyo wa mali zote wa Joram na kufuata wosia ulioachwa na marehemu. Nusu alichukua mtoto wake wa pekee, huku nusu nyingine ikiingia kuwasaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. JOANITHA alikuwa mbele kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa.
Baada ya haya yote, alitoka nje ya mahakama. Kulikuwa na waandishi wengi wa habari, kila mtu akiwa na hamu ya kusikia kauli ya Joanitha, huku wengi wakimpongeza kwa ujasiri mkubwa aliokuwa nao na maamuzi ya busara aliyochukua. Hongera sana Miss, hakika umeonyesha ujasiri wa maamuzi yako. Sauti moja ilisikika masikioni mwa Joanitha na kumfanya tabasamu. Tabasamu hafifu sana, huku akitengeneza miwani yake mikubwa ya jua iliyokuwa imetanda usoni kwake. Namshukuru Mungu, kila kitu kimekaa sawa, asanteni. Lakini tunataka kujua kitu kimoja. Ndiyo. Talaka yenu ilikuwa sahihi kwa wewe unavyodhani? Definitely haikuwa sahihi. Marehemu hawasemwi, lakini naweza sema we were liars. Kuamini kwamba tukiwa nje ya ndoa basi tungeweza kuwa na furaha. Hapana, haikuwa hivyo. Sisi tulikuwa waongo wote. Joanitha alijibu huku akiomba njia ya kupita. Aliingia kwenye gari akatulia kidogo akitafakari jambo. Machozi taratibu yalianza kujipenyeza chini ya miwani na kuanguka juu ya mashavu. Alivua miwani akachukua kitambaa na kufuta. Joram, kila kitu kimekwisha kipenzi, alisema kwa sauti iliyojaa kwikwi na kilio, akainamia kwenye usukani. Hapo alijikuta analia kwa muda, kisha akaondoa gari. Joanitha aliendesha gari mpaka eneo la makaburi. Alishuka akiwa na maua mkononi. Alitembea taratibu eneo la makaburi mpaka kwenye kaburi moja lilikuwa limeandikwa jina la Joram Joseph. Alipiga magoti akainama juu ya kaburi. Alilia huku bado akiwa ameshikilia maua yake mikononi. Alilia mpaka alihisi mafua kubana. Kuna muda najiuliza kwa nini tuliachana, sababu bila sisi kuachana haya yote yasingetokea. Huenda ungekufa, ila tusingesababisha hukumu ya mtu mwingine. Napogundua kuwa we were liars, kwamba sisi tulikuwa ni waongo, na kaa kimya. Joram, Joram, aliita Joanitha akiwa analia sana mbele ya kaburi la Joram. Labda ni ujana au utoto tuliokuwa nao ulituaminisha kwamba kusalitiwa ni sehemu ya kudai talaka, lakini sasa hivi naona hatukupaswa kuachana Joram, hatukupaswa kuachana. Tulikuwa waongo sisi, kila kitu kilianzia hapo. Tuligombana kisa mtoto, tulitishiana maisha kisa tu mali. Nachukia kuona tulitelekeza hisia zetu Joram. Kwa nini tulisaliti mioyo yetu? Sababu kama tusingeachana yote haya yasingetokea. Bora tusingesalitiana, tungedumu kwenye penzi letu. Ona sasa yaliyotokea Joram, ona. Joram, nalia hapa mwenyewe. Muone binti yako, umemwacha mdogo Joram. Tumekumisi sana, itakuwa ngumu sana kwa mbali hivi. Haya yote yametokea kwa sababu sisi tulikuwa ni waongo. Ukweli ni ya kwamba nakupenda sana Joram, nakupenda sana. I wish nikuone tena, nikukumbatie, niongee taratibu kwenye sikio lako, nikwambie jinsi gani nakupenda Joram. Joanitha hata nguvu za kupiga magoti zilimuisha. Alijikuta amekaa chini, mwili hauna nguvu kabisa. Moyo wake ulikuwa unamuuma sana. Laiti kama angepata nafasi ya kumrudisha Joram hata kwa gharama ya maisha yake, basi angefanya hivyo na Joram angepata uhai tena. Ikiwa hapo kuna gari ilipaki, akashuka mwanaye akiwa na maua, wakiwa na Ethan. Walifanya sala pamoja na kuweka maua juu ya kaburi. Maisha mapya yalianza hapo. Mwandishi anatuambia kwamba kuna muda tunafanya makosa kwa kushindwa kuwa wavumilivu, huku tukiamini kuwa tupo sawa, lakini baada ya muda fulani tunagundua kuwa hatuko sawa. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ambayo inaitwa Joram na Joanitha. Msimuliaji wa simulizi hii si mwingine bali ni Dada G kutoka Simulizi Mix Entertainment.